Naitwa Brendan Maro, ni afisa mwandamizi wa uwekezaji katika idara ya sera, tafiti na mifumo ya mawasiliano. Ukiniuliza nini matarajio ya kituo cha uwekezaji kuhusiana na Royal Tour, ninaweza kusema kwamba juhudi zinazofanywa na Mheshimiwa Rais katika mikakati mingi, mojawapo ikiwa ni swala la specific la Royal Tour, ni swala ambalo linakwenda kuifungua sana nchi yetu. Tunafahamu kwa sababu moja ama nyingine hapa katikati kidogo trend ya uwekezaji ilikuwa imeteremka kutokana na sababu za kwanza moja COVID ilipelekea kupungua kwa idadi ya miradi ya uwekezaji ambayo imesajiliwa na kituo cha uwekezaji, na hivyo kupelekea kuto kufikia malengo yale tulikuwa tumejiwekea kama kituo ya kusajili miradi kadhaa ya uwekezaji. Kwa hiyo Royal Tour, kama ambavyo Mheshimiwa Rais alivyoidhamiria, moja, inalenga kuifungua nchi, kwenda kuitangaza nchi, kwenda kuinadi nchi, lakini pili, inalenga sasa kuvutia watalii kuja. Sasa tunapokuwa na ongezeko kubwa la watalii, pamoja na wao kuja kuongeza pato la taifa, bado kuna impact nyingine ambayo tunasema kwamba ni generation ya kile ambacho kinatokana na utalii. Tunapokuwa tumeifungua sekta ya utalii, kwa namna nyingine ni kwamba pia tumefungua nyanja ya uwekezaji katika sekta ya utalii. Kwa hiyo maana yake ni kwamba kwa sababu ya kuifungua ile sekta ya utalii, wako wawekezaji mbalimbali ambao wangependa kuwekeza kwenye sekta ya utalii. Kwa hiyo moja, tunawapata watalii kutoka katika hizo nchi ambazo zinalengwa na nchi ambazo zimekuwa kwa kiwango kikubwa zina historia ya kushiriki katika shughuli za utalii hapa nchini. Lakini zaidi tunafungua pia milango ya wawekezaji kutoka hata kwenye nje ya nchi ambao wangekwenda kuwekeza kwenye sekta ya uwekezaji. Moja ya eneo ambalo tumelifungua na tunaliona bado lina tija na limeonekana kwamba lina mchango mkubwa kwa ukuaji wa uchumi wa taifa ni sekta ya utalii. Sasa mikakati katika sekta ya utalii iko nyingi. Tumeona namna ambavyo Mheshimiwa Rais anaendelea kuiboresha bodi yetu ya utalii kwa maana ya Tanzania Tourist Board. Tumeona pia Mheshimiwa Rais anavyoendelea kuleta mageuzi katika taasisi zile zinazohusika moja kwa moja na uhamasishaji na uwezeshaji wa uwekezaji hapa nchini, na ameamua pia kuingia moja kwa moja yeye mwenyewe kuweza kushiriki kuinadi sekta kwa maana ya kuweza kuinadi nchi kwa ajili ya kuweza kukuza pia pato la utalii. Kwa hiyo sisi kama kituo, wajibu wetu ni nini? Bado moja, tunaendelea na wajibu wetu mkubwa wa kuendelea kuhamasisha sasa wawekezaji katika sekta ya utalii ili kuweza kuongeza huduma katika sekta ya utalii. Tuna upungufu wa mahoteli ya utalii, tuna upungufu wa campsites, tuna upungufu wa huduma zile za kupeleka watalii katika hivi vivutio vya utalii kwa maana ya tour guiding, tour operators na zile facilities zao, magari, yale magari maalum ya kusafirisha watalii na vitu vya namna hiyo. Kwa sasa ni jukumu la kituo cha uwekezaji kuhakikisha kwamba inashiriki kwa nguvu zaidi katika kuunga mkono juhudi hizi zilizoanzishwa na Mheshimiwa Rais katika sekta hii ya utalii. Lakini pili, tuna jukumu sasa la kuendelea kuwawezesha wawekezaji ambao wameamua kujikita katika sekta hii ya utalii ili waweze kufanya biashara katika mazingira wezeshi zaidi. Hilo ndio jukumu la kituo cha uwekezaji. Lakini pia tuna jukumu la kuendelea kuishauri serikali hasa katika masuala ya kisera yanayohusiana na swala zima la uwekezaji katika sekta hii ya utalii. Mimi ninachosema ni kwamba Mheshimiwa Rais tayari amekwisha fanya kazi kubwa ya kuifungua nchi na tunategemea kuweko na miminiko, ongezeko la kutosha la watalii kutoka katika nchi hizi kubwa ambazo tayari amezitembelea, lakini pia katika zile nchi nyingine ambazo zimepata taarifa hii ya nchi kufunguliwa katika sekta ya uchumi. Tunafahamu tukio la uzinduzi wa filamu ya Royal Tour limetazamwa na vituo zaidi ya 330 wanasema vya habari dunia nzima. Sasa hizo ziko katika nchi mbalimbali. Na hiyo maana yake ni nini? Kwamba nchi zile tayari zimepata taarifa ya kipi kinatokea Tanzania.
Na kwa sababu sasa wanaelewa Tanzania ni mahali salama sana kwa sababu kwa shughuli za utalii, Tanzania ni mahali salama sana kwa shughuli za uwekezaji, Tanzania ni mahali salama kwa maana ya kufanya biashara ya aina yoyote halali, basi tunategemea kwamba kutakuwa na ongezeko kubwa la wadau, ongezeko kubwa la watalii, ongezeko kubwa la wawekezaji katika sekta ya utalii. Lakini pia kuchangamka kwa sekta ya utalii kama nchi, kiutafiti inatuonyesha kwamba kuna kwenda kustimulate sekta nyingine mbalimbali. Kwa sababu unapokuwa na sekta ya utalii, watalii wanaongezeka, maana yake kwenye sekta nyingine pia lazima na zenyewe ziende kuchangamka. Kwa mfano sekta ya miundombinu, tunatarajia watalii hawa wakija waende kupelekwa kwenye maeneo yetu ya vivutio vya utalii. Kwa hiyo maana yake hata miundombinu katika maeneo yale sasa ni lazima iweze kuboreshwa kuweza kufacilitate watalii hawa kuweza kufika kwenye zile nchi husika.